Basi mpenzi mtazamaji, nakusalimu jambo. Ni Dennis hapa na leo nataka tuangazie talanta. Talanta ni kitu ambacho kinasaidia sana na kimesaidia watu wengi sana, na kuna wale ambao wamefika kule ambako hawangeweza kufika pasi na talanta. Kuna wengine wale ambao wanasema kwamba talanta ni kando na masomo, na kuna yale ambayo talanta huenda ikakufanyia na usijue kwamba talanta ni ya maana sana. Wengi ambao wako katika nchi za ughaibuni, wako Marekani, wako Asia, wameenda kwa minajili ya talanta ama kwa sababu ya talanta, mambo na kupiga ngoma, mambo na kukimbia, mambo mengine ya hata ya kuchora yamewasaidia sana wengi na wameweza kufika kule ambako hawangeweza kufika. Kuna wale wamepanda ndege wameenda nchi zingine, na hiyo yote ni talanta. Sasa nasikia katika nchi za Marekani kuna vile ambavyo wanakuza talanta. Ikiwa kama mtoto anajulikana kama kuna kitu ambacho anafanya sawa, hicho ndicho kitu ambacho huwa anakisomea na hatimaye anakuwa rubani, hatimaye anakuwa mtu wa kutengeza ndege, hatimaye anakuwa mtu wa kutengeza hata gari. Sijui kama ni kweli kwamba kuna nchi zingine ambazo wakijua kwamba mtoto hii taaluma ndio anataka kusomea, anasomea hiyo, tuseme kama ni subject, anasomea hiyo subject moja peke yake, na unakuta kwamba huyo mtoto amekuwa witch, yani amekuwa hatari sana kwa kutengeza kitu fulani, ama kama ni daraja. Sijui kama ni kweli, lakini wale ambao ni wa kweli wataniambia kama ni kweli, waniambie nijue. Sasa huku Kenya ni kinyume kwamba tunaona talanta lakini hatuziweki wazi watoto wetu wapate kujifunza na mwishowe wakuwe ni mafundi, wakuwe ni watu wa kutengeza daraja, wakuwe ni watu wa kuunda ndege. Tunaziona talanta tu watoto wakitengeza vitu na tufuatilii. Basi mpenzi mtazamaji, leo nataka nikuletee kijana mmoja, si kijana lakini ni mzee, lakini wa umri, hajaenda miaka sana, ila ako na talanta ya kutengeneza gari. Gari yenyewe ni ya kubeba watu sita, na mimi mwenyewe nimeionja nikaona kwamba ikiongezwa vitu viwili vitatu itakuwa ni gari ya kufanya mambo na uchukuzi katika barabara zetu. Huo ndio ufundi ambao tunataka, hizo ndizo talanta ambazo tunataka. Lakini nataka tusaidie huyu kijana apate kumaliza gari yake, ipate kuwa gari ya kubeba na labda itakuwa ya kuleta unga ama mkate kila siku katika nyumbani mwake. Sasa njia moja ambayo nataka tusaidiane, tukitambua kwamba kuna talanta katika maeneo yote ya Kisii, tunaiendea, tunafanya utafiti, tunachukua picha na tunaona uwezo wa hiyo talanta kwamba ni wapi ambapo itafika, tupate kusupport what we call talent at home. Haya maneno yanafanyika katika kaunti moja tu, katika kaunti moja tu ya Nyamira. Nyamira ndiko najua kwamba nilitoa mtoto yule ambaye alikuwa anatengeneza excavator. Nashukuru wale wafadhili kwamba mliweza kumfadhili akaenda shule ya ndani ambayo ni bweni. Nashukuru sana. Haya, leo hii nataka tumwangazie kijana mmoja katika maeneo ya Nyamira, lakini anapatikana katika division ya Nyamusi. Ameweza kutengeneza gari na si gari mfano tu kama ingine unatengeneza, ni gari ambayo inabeba watu sita, na mimi mwenyewe nilikuwa abiria, sijui wangapi kuidandia ama kuingia ndani, lakini haijawekwa vitu kwa sababu ya mapungufu. Nataka tusaidie kijana huyu apate kujikimu, apate kupata hela ya kutosha, atengeze hii gari na afanyie shughuli zake za uchukuzi. Ni mambo ambayo tumeanza na ni mengi ambayo tutakayofanya kupitia hii platform ama kupitia kwa hii program ya kwamba kuuza talanta nyumbani. Wale ambao mko mbali na mnataka kuuza talanta nyumbani, sasa huko ndiko ambako platform nzuri ya kuweza kuwekeza nyumbani. Ekeza nyumbani vizuri. Daraja ikipomoka, tuko na mafundi wa kutengeza. Tukitaka kutengeza gari hata ya kuuza, unajua wakati ambapo enzi za Mwai Kibaki aliweza kuajiria pikipiki zikakuja Kenya na leo zinasaidia watu wengi sana. Na sasa tunataka kuunda za kwetu hapa nyumbani, tuunde gari ya kubeba watu kama sita hivi. Tukipata gari kama hizo, mambo ya uchukuzi katika barabara zetu kule nyumbani yatakuwa sawa. Na imagine hii pikipiki ama hii gari inatumia mafuta ya 100 peke yake na inaenda kilomita kadhaa. Tukipata kama hizi sita, tutakuwa tumetengeza ama tume create employment hapa nyumbani. Kuza Talanta Nyumbani ndo kipindi, na nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka barabarani upate kuangalia kwamba huyu kijana ako na uwezo unatoshana aje. Prodenis Onyamo, Mwamogusii TV.
Osomete buya, korende egasi tikwanya konyora ase eng'encho ya obotaka. Kera obisi aye okogenda tikwanya konyora, ase eng'encho otabwati omonto ogokobwata okoboko. Aye ense eye tomenyete, aye ense eye tomenyete, niga enga enyancha, naende niga enga enyancha, chinsu chinene chikoria chiri chinke. Ai! Oyore nomwabo, obwatwa okoboko chango oyotari nomwabo, obwate omorao momo, oyore nomwabo, obwatwa okoboko chango oyotari nomwabo, obwate omorao momo. Gotera mbuya togotera, abanto baseseniwa. Gotera mbuya togotera, abanto baseseniwa. Nkumeti ninki amatera araikera abanto, nkumeti nindie ujumbe araikera abanto. Ase eng'encho totabwati omonto gotobwateka,
Kama na moyo.
ase eng'encho totabwati omonto kobwata okoboko.
Eh.
Ngai.
Aye, kobwata okoboko. Yeah, kobwata okoboko. Tata Nyasaye nkonye.
Ga. Sibesere. Ikerenyo. Eh?
Kerenyo ntati.
30 bob chioka.
Yeah.
Igo nabo ne rigori rie epigipigi nabo.
Igo rigori ria epigipigi.
Kawaida.
Basi omonche omorigere bono totaete goika ekerenyo, ndoche ng'a tiga ntumeke egento eke instead ya epigipigi, eke nabo kebase kong'ira buya. Kora gioki.
Ogokeria.
Aya, kora kora kora. Kora ime. Eye ne oni.
Yaani, ogokeria aria rimo rimo.
Eke na ekebundo.
Eoni ng'ai ere?
Yaani.
Karari, kararimi ango. Belt nchiete gosiba.
Bwango mono.
Karatiga. Beka egia. Sawa.
Tata Nyasaye
Yaya.
Inyora abanto bagwetogia mbare n'abasani, inyora abanto bagwetogia mbare n'abariri, bare Amerika bande bare Dubai, bagotoma edora yabakecheki. Niboria ning'o orankonye, onye togocha tata ning'o orankonye, nonye togocha omonyene ning'o orankonye, nonye togocha ning'o orankonye, timbwati obokonyi onde taiyo orakonye.
Basi mpenzi mtazamaji, na kusalimu jambo.
Aye ng'orea abariga.
Ni Dennis Onyamo hapa na niko na brother yangu hapa. Kwa majina unaitwaje?
Naitwa Aaron Ondieki Kiobo.
Aaron Ondieki Kiobo.
Kiobo.
Okay, Aaron Ondieki Kiobo ni kijana ambaye amejizatiti mpaka ametengeza gari na ni gari ya kubeba watu kama wangapi?
Inabeba watu kama sita hivi
Kama sita. Okay. Na kama sita bado gari inakunywa mafuta.
Eh, mafuta inakunywa kabisa.
Basi ni kijana ambaye amejaribu sana mpaka anasema kwamba anataka mapati kidogo, apate gurudumu kidogo, apate kutengeneza gari kamili ili ya kuweza kufanya biashara. Na tuanze kabisa kabisa kwa introduction, majina yako kabisa na tujue nyumbani haswa ni wapi.
So mi kwa majina naitwa Aaron Ondieki Kiobo.
Yes.
Natoka Nyamira County, kwetu nyumbani ni Nyamusi.
Okay. Ni Nyamusi.
Nyamusi ndio kwetu.
Okay.
Yeah.
Wazo la kutengeneza hii tunaita gari, tunaita pikipiki, tunaita tukutuku ama ni nini?
Kwa saizi hii ni gari.
Ni gari.
Sababu iko na tukutuku inakuanga na miguu tatu, lakini hii iko na nne.
Okay. Sasa wazo la kutengeneza tukutuku ama gari lilitokea wapi ama ulianzaje? What happened?
Nilianza kufikiria nikaona hizi injini za CG 150 huwa zinabeba mzigo sana na zinaweza beba watu wengi, lakini ile body sasa yenye iliwekwa ni body ndogo, haiwezi kubeba watu sita.
Okay. Aha. Okay. Aha. Okay.
Ile inaweza beba watu tatu ikizidi sana, lakini hiyo injini iko na nguvu sana, inaweza beba watu karibu sita hivi.
Okay. Okay.
So nikaonelea wacha nitengeneze gari kama hii, angalau nibebe watu wengi.
Yeah. Okay. So wazo lako la kutengeneza gari ni unataka kutengeneza gari ya kufanya biashara ama unatengeneza tu kwa kujienjoy tu?
Hapana, si kwa starehe.
Eh. Aha.
Mimi nataka kuitengeneza, ni modify vizuri, nataka niweke body vizuri, huwa ibebe customer.
Okay. Aha. Okay.
Yeah.
Unafanya kazi gani?
Mi kazi yangu ni ya jua kali.
Jua kali. Watengeza nini?
Tengeneza jiko, tengeneza box za sura, tengeneza karai pan.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo ndio kazi yangu.
Okay.
Pia napaka rangi.
Wapaka rangi pia.
Yeah.
Sasa hii gari umetengeneza for how long?
Imenichukua muda wa miezi 2 na masiku, na masiku kidogo.
Miezi 2. Okay.
Yeah.
Na vifaa kutafuta injini ulinunua, betri ukanunua, ulipata hizi vitu kutoka wapi?
Engine nilinunua, betri nilinunua, alafu hizi vitu zote nimetumika hapa nimenunua.
Aha. Aha. Okay. Umenunua.
Yes.
So tuseme kwamba leo nataka kununua hii gari utaniuzia pesa ngapi? How much is it?
So
Ile cost ambayo imekugharimu mpaka ifike mahali ambapo imefika.
kwa saa hii siwezi uza ikiwa hivi, lakini sasa ile pesa nataka nikitengeneza ikiwa full ndio nijue ile pesa yenye imechukua na nione ni pesa yenye nitauza.
Aha. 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 Okay.
Yeah.
Sasa wazo lako labda kesho, kesho kutwa unataka kutengeneza gari ukiuza ama unataka kutengeneza gari labda ufanyie biashara, una mawazo yepi ya kutengeneza hii kitu? Ni wapi ambapo labda unaelekea? Mwelekeo wapi, unaelekea wapi?
Sasa mimi kwa kutengeneza kwangu nasema ikiwezekana nipate tu mahali pazuri hivi naweza fanya, naweza fungua mahali pa kutengenezea hizi, ama ikiwezekana tu
Aha. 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 Aha.
nisaidiwe, nipate usaidizi, nipate mtu wa kunisaidia, angalau nipate nguvu kidogo, niongezwe masomo kidogo.
Aha. Aha.
Naona nikiongezwa masomo kidogo naweza tengeneza gari, gari yenyewe inaweza kuwa.
Okay. Aha. Gari kabisa kabisa yani. Okay.
Yeah.
So tatizo ni kusema kwamba unataka upate mtu wa kusponsor, labda kama unaweza rudi shule ya tuseme ufundi wa kutengeneza magari.
Yeah. Yes.
Okay. Na kwa sasa tuseme kwamba mtu anataka kukusupport kwa sababu imeonekana kwamba uko na talent na labda mtu akitaka kukusupport ni wapi ambapo unaona kwamba kuna ulegevu na unataka support ya mtu labda?
Wewe. Sasa ukiangalia kwa hili gari langu hapa nimetumika chain.
Aha. Aha.
Hii chain inastahili hapa nitumike XL hapo ikuja hapa nyuma ndio ibebe uzito vizuri.
Aha. Okay. Aha.
Nikiweka hii kwa hii chain, kwa hii chain iko na shida sana kuifanyia timing hadi ifute hii nini gari, na hii gari ni mzito na watu sita ni mzito huko nyuma.
Aha. Aha. Aha.
Sasa ndio maana sikuwa na pesa, nikaona wacha nitumie hizi vitu kujaribu kuona ya.
Aha. Okay. Aha. But hii ni nini?
Hii sasa hii ni gear, hii ni selector, gear selector ndio hiyo.
Aha. Aha. Okay.
Yes.
Na iko na namba kama ngapi?
Iko na number 5.
5.
Yeah.
Okay.
Iko na number 5.
Na hii? Na hii?
Hii sasa ni mafuta hapo.
Hii ni mafuta?
Hapo ni mafuta, Accelerator.
Mafuta iko wapi hapa?
Na mafuta ndio hii.
I see. Hii mafuta ni ya mia ngapi umeweka hapa ndani?
Kwa sasa hii nimeweka hiyo ni ya 100.
Hiyo ni ya 100. Na utatembea kilomita kama ngapi?
Hiyo ni mafuta ya 100. Hiyo naweza tembea sana.
Ya 100. Hivyo inamaanisha kwamba ukianza kufanya nayo biashara utatengeneza pesa mingi.
Naweza utatengeneza pesa mingi.
Inakunywa mafuta kidogo sana.
Mafuta inakunywa ni kidogo.
So tuseme ni mafuta.
Hii ni mafuta na hii ni brake.
Na hii? Hiyo ni brake.
Yeah.
Ikishika inashika vizuri?
Inashika vizuri.
Aha. Alafu na hii?
Na hii ni footrest tu nimeweka sababu sijaweka mabati hapa juu.
Aha.
Sasa nimeiweka tu imekaa kama footrest.
Oh. Okay.
Alafu hapa tuko na garage.
Aha. Hiyo ni garage.
Angalia hapo, hiyo ni garage, yeah.
Okay. So gari ni manual.
Alafu switch iko hapo. Gari ni manual.
Aha. Okay.
Yeah.
Hii ni switch.
Yeah.
Na betri ndio hii. Ka betri ni ka pesa ngapi?
Na betri ndio hii. Kabetri yako ni ka shilingi 1200.
Naona uko mpaka na side mirror eh?
Side mirror iko.
I say, si umejaribu sana.
Yeah.
Engine ni ya pikipiki. Eh.
Hiyo ni CG 150.
Okay.
Yeah.
Wow, this is great. So nilikuwa nimekuuliza swali kwamba ukitaka mtu labda akuinue, akusupport, ili talent yako ipate kuendelea zaidi, na labda kama unaweza mupa mtu mafunzo, labda kuna vijana ambao watakuja na wako tayari kujifunza kazi kama hii, ni wapi ambapo labda unahitaji labda tuseme kwamba usaidizi, ni wapi ambapo umekwama?
Mimi vile naona pesa ndio shida.
Aha. Pesa ndo shida.
Kuna pesa ndio imekuwa shida.
Akili, hebu rudia hiyo kitu.
Akili iko, lakini sasa pesa imekuwa shida.
Akili iko, lakini pesa imekuwa tabu. Okay.
Mtu Mungu alitupa vibali kabisa, lakini sasa ni venye tuko hapa hapa vijijini.
Yeah. Yes.
Sasa huwezi, talent yako haiwezi onekana.
Okay. So kama tungepata watu wawili watatu wa kusimama na talent vijijini, labda vijana wataweza kuwa enda mbali na labda waache mambo na wizi wizi.
Kabisa.
Unajua kijana anaweza kuwa na talent lakini shida ni kwamba hana kitu, hana pesa na hatimaye unakuta kwamba wameangukia katika mikono mibaya. So tuseme kwa sasa unahitaji pesa kama ngapi sasa ili upate kucomplete ama upate kumaliza gari yako ishe tu vizuri? Unahitaji pesa kama ngapi sasa?
Hii gari yangu sasa vile nimeidesign hivi, tuseme sasa saizi nikipata 50K itakuwa mzuri kabisa, nipake rangi, sababu nataka kuitengenezea body, niweke windscreen, kila kitu niweke kama gari, fungua mlango kama gari, unaingia ndani, ndio hii gari ikuwe kabisa.
50,000. Kabisa kabisa. Kabisa. So unataka kutengeneza kama body kabisa.
Yeah.
Na nimeona kwamba miguu yako inalegea legea ama magurudumu.
Yeah.
Una plan ya kuweka magurudumu ya gari ama unataka ikae hivyo?
Niko na plan ni change miguu, ndio maana nimesema nikipata hiyo pesa nita change, sababu hii yenye nimeweka ni ya pikipiki.
Lakini 50,000 si ni kidogo.
Sasa
Itatosha body, itatosha magurudumu.
magurudumu yenye nataka kununua ni ile ya spares hizi za gari zile ndogo, ndio zinaweza, ile size ndio inaweza toshea kwa hii gari yangu.
Spares, eh? Okay. Okay.
Yeah.
Wow, that's great. So upate 50,000 you are done.
Yeah.
Na umesema mambo na sponsorship ya kwenda labda upate ujuzi kidogo, hiyo nayo umesemaje?
Hiyo nayo ni sawa, ikiwezekana nayo ni sawa.
Ukipata mtu akusponsor itakuwa sawa.
Yes.
Okay, that's great. Basi sasa kuna wale ambao wanatutazama wenzetu, watu toka nchi mbalimbali. Hapa we are connected the world. Haya, kuna wale ambao wanakutazama kutoka nchi mbalimbali, na kama una jambo moja kabla tuelekee Kerenyo, nataka unifikishe Kerenyo saa hii. Ni jambo lipi ambalo ama ni msaada upi ambao ungeweza kuomba kwamba upate usaidizi ili kutengeza gari yako ikuwe maridadi?
Mi ningependa kusema mtazamaji, mahali popote ulipo na unaniangalia leo hii, hili gari nimelitengeneza kwa kutafuta hapa na pale.
Watazame watazamaji hapa.
Mi huwa nafanya kazi ya jua kali, nimejaribu kutafuta pale na pale.
Okay.
Vitu mingi zenye nimetengeneza hapa, chuma mingi zenye nimetengeneza nazo hapa, nimetoa kwa scraps. Sasa nilikuwa nadhani kaa naweza pata chuma ya duka, chuma mpya hapo.
Chuma mpya kabisa.
Nitengeneze hii gari sababu hii ni gari ambalo nataka libebe watu karibu sita hivi au watu karibu sita wako na uzito.
Okay.
So nataka chuma zenye ziko strong, nitengeneze gari, gari ngumu kabisa.
Okay. Okay.
Sasa kile kenye ningependa kuambia, enyewe nimestruggle sana, hata ingawa unaiona hii gari, nimeng'ang'ana sana.
Umeng'ang'ana sana. Okay.
Sasa ningependa ikiwezekana, Mungu akikujalia, angalau wanisaidie.
Wakusaidie ili upate kutengeneza kitu ambacho ni sawa.
Yeah. Yes.
Na kama wangeweza pia kukusponsor upate kwenda katika shule ama college ya ufundi ya kutengeneza hivi, pia yote utashukuru. Sio?
Yote ni sawa.
Na namba ya simu 07
Yes. Nambari yangu ya simu ni 0711 60 50 42.
0711 6050 42.
Yeah.
Na una mbibi, una watoto?
Bibi ninaye nani?
Sasa tuseme kama leo umetembea the whole day, umekuwa road testing, ukirudi kwa nyumba utarudi aje sasa?
Sasa kurudi kwa nyumba sasa si ninaye.
Utawaambia ulikuwa road testing ama wanakuelewa?
Yeah, wanajua. Wanajua tu nimeenda road testing.
Okay, una watoto wangapi?
Yeah. Niko na watoto wawili.
Watoto wawili.
Yes.
Wa umri wa miaka mingapi?
Mmoja ako na miaka 6, mwingine sijui ako na miaka karibu 5.
Miaka karibu 5.
Yeah.
Tuma salamu kwa bibi yako.
Ningependa kumsalimia bibi yangu, my darling, anaitwa Carol, Carol Ndieki.
Anaitwaje? Carol Ndieki.
Yes.
Okay.
Na my boys, nasalimia Paulo, Peter, mahali popote walipo wanaponitazama.
Okay. That's great. Kwa mbali naona aspirant MCA wa Nyamusi. Ipo Nyamusi? Ekerenyo. Ya, kwa mbali naona MCA wa Ekerenyo, lakini ni ndugu ambaye anataka kuwania kiti cha MCA kutoka Ekerenyo, na ni ndugu ambaye tumeweza kushirikiana kwa mambo mawili matatu katika ile kesi ambayo tulikuwa nayo ya yule mtoto. Ndiye ndugu ambaye tulisaidiana sana mpaka yule mtoto akapona na akarudi nyumbani. Yaonyesha kwamba ni kijana ambaye ni mtu mzuri, na kesho akipata uongozi hataacha vijana kama hawa ambao wako na talent na labda wanahitaji msaada. Na nikasema acha niandamane naye hapa, tuje hapa na yeye, labda anaweza kuwa na mambo mawili matatu, kwa sababu ni kijana ambaye anatoka katika eneo ambalo anatoka. Mheshimiwa mtarajiwa ambaye ni MCA, karibu sana na Najua kwamba una mawili matatu. Kwanza tumefanya mawili matatu na wewe, na vile nakuona lazima ukuwe kiongozi mzuri bana. Ongea na watu hapa, watu wengi wanakutazama sana.
Shukran sana mwenzangu Dennis, ambaye ni namesake pia, manake kwa majina mimi naitwa Dennis Marube.
yes, Yes.
Dennis Marube ni kijana wa nyumbani hapa Nyamira County, Nyamira North.
yes, Yeah.
Kwa kwanza ningependa kukushukuru sana, kwa kujitolea ili uweze kuviweka wazi, vipawa ambavyo viko katikati yetu.
yes, yes, Yeah.
Nilivyosema hapo awali kwamba mimi ni Dennis Marube, naweza sema kwamba kwanza mimi ni mwalimu.
yes, Okay.
Mwalimu wa chuo cha kiufundi.
Okay.
Nafundisha pale Kisii National Polytechnic.
Okay.
Nilipopatana na ndugu huyu, nikaona kwamba ako na kazi nzuri, ambayo ni kazi ya ufundi ambayo ameitengeneza yeye mwenyewe.
yes, Yeah.
Nikawa na ule moyo na kuvutwa kwamba zile ambazo mimi nafundisha pale, ndizo hizi zimeanza kuonekana hapa.
yes, Okay.
So na kupitia kwako wewe umekuwa msaada sana, manake nakumbuka nilipokuja kwako, nikakwambia kwamba tuko na kijana mdogo ambaye ni mgonjwa pale kwetu nyumbani.
yes, Yes.
Ulijitolea, ukaweza kutafuta marafiki, ukaweza kuweka pamoja rasilimali ambazo zilimsaidia kwa kweli ule kijana, tukampeleka pale Eldoret.
yes, Yeah.
Na tunashukuru Mungu kwamba kijana ameweza kupata kupona.
Yeah.
Hivi tunavyoongea, kijana ako nyumbani.
Ako nyumbani?
Anacheza kabisa.
Okay, unajua kuna ile picha nilieka na watu hawakujua ni nani huyo, ni mimi ama ni wewe. So wale ambao mnatutazama, huyu ndiye alikuwa na mtoto na ndiye ambaye tuliachia shughuli za mwisho wakati tumechanga pesa kidogo kutoka Smile, nikasema kwamba natumana, ndio huyu. Pesa zilifika na mtoto akapona, kwa sasa hivi ako nyumbani. Tuendelee mheshimiwa.
So kwanza ningependa kwanza niwashukuru nyinyi ambao mnatutazama na ambao mlijitolea kwa kweli kutoa shilingi zile, zikaweza kumwezesha kijana Sammy, kupata kupona.
yeah, yes,
Kando na hayo ningependa kwanza kusema ya kwamba Dennis, umekuwa wa msaada sana.
Thank you.
Manake kupitisha hizi ujumbe zetu kwa runinga yako ya Mwamogusii TV, watu wengi wameweza kusaidika.
yes, Kweli.
Na bila shaka vijana, haswa vijana sasa wa nyumbani hapa, ambao wana uwezo wa kubuni, lakini hawajaweza kusaidiwa na serikali.
yeah,
Sasa tunaweza kuwaleta, kwenye macho ya watu peupe, watu waweze kuona kwamba pale kwetu Nyamira tuko na uwezo pia.
yes, Yes.
Unaona?
Yeah.
So ningependa kuwasihi nyote ambao mnatutazama ya kwamba mkiwa pale nje muweze kujua kwamba pale nyumbani, vijana bado wapo, na kuna talanta, na bado si ati talanta hizi tu, talanta ni nyingi.
yes, kuna talanta, yeah,
Kuna wale wanaweza kimbia, kuna wale wanaweza imba, kuna niliona juzi uliweza kumleta peupe kijana ambaye aliimba Chinkondi.
yes, yeah, Chinkondi, yeah.
Yeah, Vicky Young. Nilivyosema awali ni kwamba vijana wetu wako na talanta mbalimbali. Ukiona kijana hapa Haron ameweza kutengeneza gari ambalo linatembea, na umeweza kumleta wazi kwa watu kwamba tuko na kipaji.
exactly, Yeah.
Tukiangalia kijana ambaye pia uliweza kumuinua anaitwa Vicky Young.
Yes.
Vicky Young ni kijana shupavu ambaye ameimba Chinkondi.
Yeah.
Imekora bosa. Ni kijana ambao pia umeweza kumweka peupe na ameweza kusaidika.
Yes.
Kijana sahi anaweza kuwa, is able now to produce his music.
Okay, okay.
And tunaweza sema shukrani sana.
Thank you.
Na kumalizia ni kuambia wananchi wetu kwamba Kenya ilivyo sasa, kazi ni ngumu kupata.
yes, Kazi ni ngumu kweli.
Kazi ni ngumu kupata, lakini vijana wajitoe nje, waweze kujua ya kwamba unaweza fanya kazi ya mkono, pia uweze kupata riziki.
yeah,
Sio lazima kazi ile Ya kuketi kwa kiti na kuzunguka.
lazima uajiriwe. Yeah.
Kazi yoyote bora pato.
Okay.
Bora pato.
Asante sana mheshimiwa. Huyu ni mheshimiwa mtarajiwa ambaye unaona akiongea anaongea vizuri, na tukianza na vijana kama hivi. Sasa hivi tunataka kuanza na vijana wakuwe katika uongozi na wapate kutusaidia siku zijazo. Nataka nikuage, mheshimiwa, una kitu?
Kando, okay, kabla ya kumaliza, labda ningesema ya kwamba ningeweza kuwahimiza vijana kwamba pia, wajitoe katika ulingo wa siasa.
yes, Yes.
Manake mimi niliingia siasa nikiwa mdogo. Hivi sasa mimi ndio kiongozi wa vijana kaunti ya Nyamira, chama ya ODM.
Okay.
Na hiyo ni thibitisho ya kwamba vijana pia wana uwezo, wa kuingia kwa siasa.
yeah, Kweli.
Na msikuje kuogopa, manake wengi huogopa kwamba hatuna hela, hatuna mihela ya kupatia watu.
Yes.
Naende buna amatuko aya oroche abanto bateba ng'a ogosera nkoro.
Yeah.
Lakini rende nabo tokona gosaba abanto baminto ng'a kando na ogosera oko, still abasae naintwe ntobwate ekeegwa naende nabo togokora.
Namaene.
Yes.
Abasae nabo tokonyara oborai, abaise gototema, nabo tokonyara. Lakini inche tindi koboria. Aye naye okoboria, intwe tokore ki? Togosugume.
Okay.
Basi, baminto aba motori, thank you Mugambi. Na bono tiga torende Ekegusii kwa sababu watu wetu washapata kile ambacho tulikuwa tunazungumzia. Naomba niongee lugha ya nyumbani kwamba Tiga mbakere mbuya mono, abaminto babere mogosupport chitalent mashinani, na mwabere mogokora yare amanene. May God bless you. Kuna kijana ambaye tuliweza kuweka, alikuwa ametengeneza, ilikuwa nini ile? Alikuwa ametengeneza excavator, but nashukuru Mungu kwamba alipata mhisani, akaweza kumsaidia kijana ako boarding kwa sasa, na juzi nilimtembelea. Na sasa hapa kuna talent nyingine ambayo imeibuka, nataka tusaidie huyu jamaa, ikiwezekana kwamba apate kumaliza hii gari, na kama kuna kufadhiliwa anaweza kufadhiliwa, apate kuingia katika chuo cha ufundi na anaweza akatengeneza mambo makubwa. Si lazima tupate gari kutoka China, tunaweza tengeneza hapa hapa tukipata mashine za kutosha hapa nyumbani tunaweza. Hili ni thibitisho kwamba bado tunaweza, talent ziko, na njia moja ya kupromote talent ni kuzileta peupe ili watu wapate kuja pamoja, tupate kusaidiana ili tupate kuinua minto Mwamogusii. Tiga mbakere mbuya mono, abamwabere mogotorigereria, abamwabere mogosupport chiprogram tokoreta ase TV yetu ya Mwamogusii, na tiga toteme ase tokonyara. Huyu kijana pia tumuinue, tumanye ng'a twanyorire engineer korosia excavator, na bono iga ntobwate omonto okorosia egari ekobogoria abanto sita. Korwa iga Nyamira, Ekerenyo, noo ndoche ng'a etalanta eye ere buya kegima. Bono, omogambi, nore tayari togende?
Ee.
Amabuta naisaine?
Mafuta mbuya.
Gose nkobekere amabuta?
Mafuta mbuya.
Amabuta aria nkarema?
Mafuta abwo nabo are ang'e eme.
Lakini bono chitochi nobwate? Side mirror?
Side mirror.
Side mirror nobwate, lakini chitochi?
Chitochi bono tindabwati.
Bono tori gotwomwa nchera?
Bono ase eng'encho bwamisire, ntagete kwayereria iga nsoe nyomba.
Gose ase naro orayegache iga?
Ngosoa nyomba iga.
Riria gwakwana Egeswahili. Bono kwana nki Kegusii kabisa abanto bakure naki, egento eke, chibesa erenge getagerete go complete, naende gwateba notagete kobeka chitairi, tari bo? Notaranyora. Ase oikaransete ng'a ne chichuma igoro, chibase gokobanda. Otagete ekerogo kebe gi'esofa, tari bo? Bono naki tebi ng'a abanto bamino naki ng'ai otaete bagosugume.
Bono minto, Abagusii baminto, ande onsi ase mwabeta, inche ase amarieta ane buna nateba nkorokwa Aaron Ondieki Kiogo, korwa aria Nyamusi, ecounty yane ne ya Nyamira.
Yes.
Boigo egari eye narosirie iga iga, netaete mang'ana make iga, Emanye koba buya stable, ekobogoria abanto buya iga, abanto basoa, emanye kogenda estage.
Yes. Yeah.
Ase bono iga teragenda estage, nigo ere ase etest.
Okay.
Nkonya koyetema tema nde iga, nyigwe ng'a ng'ai oboregeu boberete, ndekebise, boigo naende mbeke eboard, egari eye yaito ebe buya kabisa.
Yes. Okay.
Igo Omogusii nkonyara tore, egento kebwate omochando na ebesa.
Chibesa.
Chitalent ntobwate, ne chitalent echi noo chire ase omotwe Nyasaye atoete noo chikirete oo, ase eng'encho ya ebesa etaiyo.
Okay.
Bono nare gosaba ng'a Omogusii ase gwaika Omogusii bwensi, na abanto bonsi ense engima.
Yes.
Keranyarekane ng'a nonyare nobwate omoyo bwa okwerwa, nabo ogonsupport.
Okay.
Eri nkore egari eye yane buya kabisa, torarigererie na egari yaito Abagusii ng'aki yabeire.
Yes. Thank you. Egari gekoba ng'ai orabe okobogoria abanto korwa Ikonge, Nyamira, gose korwa Ikonge gochia Nyamusi?
Egari gekoba egokora ande onsi.
Okay.
Igo ntagete egari ekoba stable, egokora ande onsi.
Okay.
Ase ekonyora ecustomer, Yes.
nabo okobogoria gochia oo. Naki oyerogete egari erieta?
Egari
togocha, nabo omanyete nabo orayere onsi togocha, etotantani, totebi ng'a erieta bono iga naki oyeroka.
Tindayea erieta.
Toranyore erieta. Yes. Tokoyeroka Deno.
Express.
Basi, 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 tiga togotige, lakini bono kora iga, ng'ikie ekerenyo.
Okay.
Ikia ekerenyo. Togosuguma magega, ekiangero kia ribasi.
Ekia kia ribasi naki mplaneti kobeka, nimborire maino make iga, egere mbeke echake koirana
Sawa, yanga. Tiga ase oria tabegete ekia ribasi ase bono tiga ndarakong'usa, lakini ebesa gegotoka, obeke ekia kia ribasi.
Gaki omura oyo nomokong'u.
Ng'ai ngosoa?
Bono.
Gose ngotigere oo?
Tigera oo.
Soa.
Genda soa para.
Aye ndugu.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV, erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri.
Aa Mwamogusii TV.